Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi laqad jina min Dar Salam, kharajna min Dar Salam ila hahuna fi qarya tusamma Mvumoi. Tumetoka Dar leo. Wazungu wasema we have got a long journey to Dar, from Dar to here. Tumeshafika hivi sasa, tumefika usiku huu, tumetembea alhamdulillah. Ni msafara wa watu kama 50 hivi au 60. Ndani yake kuna shuyukhu, maulama wetu, mashekhe, na mimi ikiwa nami nipo katika msafara huu. Lazima katika msafara wa mamba na kenge hawakosi. Tumekuja na magari na pikipiki. Huu mji habari zake nzito, ni mji wa baridi, ni mji wa baridi, kuna baridi hatari. Lakini alhamdulillah tumekuja kwa fikra yetu, vipi watu wote watakufa wakiwa wametamka shahada, lakini pia vipi umma mzima Allah subhanahu wa ta'ala ataunusuru dhidi ya moto wa Jahannam. Leo kuna watu wengi kilichowatofautisha na moto ni kifo, lakini wakifa tu wanalia. Sasa sisi ni naibu rasul, sisi ni manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fikra yetu ni moja, huzuni yetu ni moja, chungu yetu ni moja, tageti yetu ni moja, kwamba tunaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni maneno ya la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Shoti tumefika, lakini pia tumekuja kwa ajili ya Eid al-Udhiya, yauma yudhahi nnas. Tumekuja pia kwa ajili ya Idi kubwa. Lakad adhana Allahu lana bilfarhi wasurur, Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa sisi kuenjoy, irtaha, kufurahi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajmaun. Kufurahi ni jambo la wajibu. Kufurahi ndo maisha, na binadamu amewekewa idi nyingi sana, idi ya kuzaliwa, idi kubwa, idi ndogo, na siku akipewa kitabu chake cha mkono wa kuume pia ni idi. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, kwa ile idi atakaofurahi, sema fayaqulu ha umqra'u kitabia, he, someni daftari langu. Namwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuwafikisha idi hii kufurahi, basi na idi kubwa ya kuingia jinani bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usisahau ndugu yangu mpenzi, hapa ndo alipozaliwa shekhe lenu, baraka yenu, daktari wenu, ndugu yenu, mwanafunzi wenu Othman Michael. Hapa ndo nilipozaliwa, ama nitakapofia hiyo siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kaficha, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na nafsi haijui itadondokea wapi, na kila mtu ana wazishi wake. Unaweza kukuta unakufa umemezwa na samaki, ndio riziki yake, vitu vinakuwa namna kama hiyo. Kwa hiyo alhamdulillah, nafikiri kwa sababu nimeambiwa niseme chochote, bado sipati point, so baridi kali, na ndio tumefika hivi sasa, lakini na njaa njaa na hiyo safari, alafu kesho Arafa. Kwa hiyo Arafa kesho inshallah. Tunakumbushana sisi wenyewe kwa wenyewe ambao leo hatukuafikiwa kufunga kwa sababu ya safari, basi kesho ni tufungeni inshallah. Mambo haya ni miandamo, tukiambiwa kesho bado haijaandama, basi itakuwa Idi ni kesho kutwa inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.